Ndugu zetu wa Wiper kwa jumla, jikazeni tuondoe Gachagua ili kiwanja ibaki level. Mkiwaacha ndugu zetu wakibaki pamoja, Ruto na Gachagua, siasa haina chuki, hawa jamaa wanaweza patana tena kesho. Ndio maana sisi twamuondoa ili Kalonzo apate rais. Sasa mada ya leo iko very clear. Gachagua anafaa aende kesho. Gachagua anafaa aende kesho. Tumeona wabunge wengine wa Central wanaanza kujiondoa, wanaogopa hiyo moto. Tumeona wabunge wengine wa Wiper wamesaini watatu, na tumeona hiyo motion imeletwa na nani, anaitwa nani, Mutuse Mwengi wa Kibwezi, ambayo kwa bahati mbaya ni Mkamba. So hapo mahali shida iko ni kwamba Kalonzo alisema huyu jamaa asiende, na akainstruct wabunge wake wapige no. So mimi na wasiwasi. Je, bwana Gachagua kwa vile walikuwa na mpango na Kalonzo, wanaweza fikiria kwamba je, Kalonzo alikuwa na waada? Kwa sababu yeye ameleta emotion. Ilhali kuna wabunge wengi wangeleta emotion. Kwa vile wabunge wengi wa Wiper au kutoka hiyo Eastern watapiga no. So mimi nasema ya kwamba ndugu zetu wa Wiper kwa jumla, jikazeni tuondoe Gachagua ili kiwanja ibaki level. Mkiwaacha ndugu zetu wakibaki pamoja, Ruto na Gachagua, siasa haina chuki, hawa jamaa wanaweza patana tena kesho. Ndio maana sisi twamuondoa ili Kalonzo apate rais. Lakini nashangaa ndugu zetu wa Wiper waoni. Mnataka wabaki ndio waendelee kuungana tena? Manake watasameana. Bwana Spika, natukanwa huku na ni Msomali moja kwa watu 7,000. So mimi nasema kwamba ndugu zetu wa Wiper tuungane, tung'oe huyu mtu. Juzi naona wengi wanahojiwa, wengine walisema aende, lakini aende wa? Kwa hivyo walikubali Gachagua aende, lakini wakaweka aende, waende wa? Tushapewa huyu mwizi moja, si tudili naye. Kesho tuletewe mwingine wa pili. Makosa iko wapi? So mimi sitaki kusema sana, manake time imeenda. Ndugu zetu wa Wiper, kesho pigeni yes, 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 ili hii UDA tuivuruge. Manake sisi ODM tukiingia mahali tunavuruga kila kitu, ndio kazi yetu hiyo. Lazima tuhakikishe Gachagua ameondoka. Hiyo ndio ilikuwa agreement ya kwanza na Raila Amolo Odinga, tuondoe Gachagua ili mtu wa Central akiwa rais tena hapa ni 2062. Akitoka Mkamba anaingia Jaluo, akitoka Jaluo anaingia Giriama. Na Giriama naye mnazana, chukueni kitambulisho, si kuzana, hakuna kitambulisho mnachukua. Chukua kitambulisho, muwe na voting power.
Habari zenu wabunge. Mada tunayo ni Gachagua aende nyumbani. Aliyeleta motion ni mbunge kutoka Kibwezi. Mi nasema hivi tena, nashukuru sana. Siasa ya 2027 tulikuwa tunaona watu wa mlima wanaweza sikana na Kalonzo Musyoka waondoe Ruto, lakini saa hii vile inaendelea saa hii, hii ndoa haiwezi fungua. Hii hawa watu hawezi funga ndoa kwa sababu tumegundua ya kwamba adui ya Mkikuyu mkubwa ni yule aliyepeleka motion bungeni, Gachagua aondoke. Hata kama ingekuwa ni nyinyi, mnaweza kubali hiyo? Mtu anataka kijana wenu aondolewe kwa serikali, alafu azunguke mlango ya nyuma 2027 umpigie kura. Hata kule binguni haiwezi fanyika hivyo. Cha pili, siasa ya Kalonzo ni kama inarudi chini, kwa sababu ile step alikuwa sa make ahead ni kama amefuta yote hiyo step, amerudi to zero. Sababu watu wa mlima, mimi nilikuwa najua watakaa mali pamoja, waongee sauti moja, lakini kwa sasa naona ni malumbano. Na Gachagua ikisemekana aende nyumbani, mi naona hiyo si solution Kenya hii.
Sisi wa Kenya tuna shida nyingi. Kuna mambo nyingi inatakana serikali ifanyie wananchi. Na tukitoa Gachagua, si ati shida zetu itaisha. Bado shida zitakuwa pale pale tu. Sasa mimi nilikuwa naona hivi. Hii serikali ya UDA administration wakae chini kama mandugu. Wajipange vizuri vile watafanyia serikali kazi, vile serikali itafanyia wananchi kazi, ili ikifika 2027 tuwapigie kura kama 90% ama 85%. Na kwa saa hii sioni chenye serikali imefanya mpaka wananchi moyo yao itasuka waregese Ruto tena. Malumbano ikiendelea hivi, kwa hakika 2027 watu wa UDA watakuwa na kazi ngumu kuomba wa Kenya kura. Na mimi nasema hivi, hii mambo ya deputy president akiwa pengine aliteleza, si kumwadhibu, ni watu, kuna mtu, kila mtu ana wanga saa zingine anafanya makosa, na mwenzako akikosa si atadhibiwe. Ni Gachagua ameomba msamaha na sauti yake imesikika Kenya mzima. Ni watu wakae chini tuangalie nchi yetu tutaendelea namna gani. Mi nasema hivi, hatutaki nchi irudi nyuma mali tumetoka, kwa sababu malumbano italeta chuki nyingi. Mara watu wa Mount Kenya wanachukia Wajaluo, Wajaluo wanachukia Wakale, na hiyo hatutajenga nchi, taifa haitajengwa hivyo. Asanteni.
Niseme hivi. Mimi nataka niseme hivi. William Ruto ame waste time sana na huyu Mheshimiwa Gachagua. Serikali yako haiwezi songa mbele kama uko na huyu muhuni. Mimi nataka niseme hivi. Huyu alianza kwamba hii Kenya iko na shareholders. Na hakuna president ama deputy president ashawahi kutamka neno hilo. So mimi nataka kusema hivi. Wakati deputy president anatoa matamshi kama hayo, maanisha kwamba huyu deputy president kuna eneo yenye hatambui. Anatambua eneo fulani lakini eneo zingine hatambui. That's why alikuja analeta na neno ya shares. Jambo la pili, huyu deputy president alichaguliwa lakini huwa yazunguka tu Central kama anatafuta governorship. So ni sisi tumpe nafasi aende atafute governorship huko Central, awachie Wakenya watu ambao wanataka kufanyia Wakenya kazi, aje wafanyie Wakenya kazi. Jambo la tatu, huyu deputy president wakati president alitoka alikuwa anazunguka Kenya nzima akiincite watu, oh, president hivi, president amemwonea. Sasa sasa hii anaomba msamaha. Saa ya msamaha iliisha. Don't waste your time. We ngoja sheria ifuate mkondo wake. Wakenya wakiamua kwamba unaenda, ubebe mzigo wako uende kabisa mlima, uende ukakae huko, uwe ukiimba nyimbo ya mlima huko. Jambo la nne, huyu mheshimiwa huyu William Ruto ndiye alimsaidia wakati Uhuru alimshika kwamba ameiba pesa. Hatambui hiyo. Yeye anasema Uhuru Muigai Kenya, William Ruto anamuonea. Zile pesa ziliregeshwa kwa sababu ya William Ruto. So yeye akiomba msamaha, sisi kama Wakenya, zile pesa ati aende nayo arudi kazi. Pengine tumsamee achukue hizo pesa aende retirement. Lakini asirudi kazi. Huwezi samehewa mara mbili. Atuende na uchukue pesa na urudi kazi. Hiyo haiwezekani. So William Ruto, huyu mtu ushakosana naye. Kama unataka commit political suicide, msamehe huyu mtu. Maana yake utaisha politically. Watu wa Central hawaendi kumpigia William Ruto kura 2027. Hata akimsamea huyu. So wewe Kitu ambao umeanza hii, maliza kabisa. Don't allow this person to return to your government. Maanake mimi najua William Ruto amesoma politics. Na mimi naona kwa maoni yangu William Ruto, at least kama unataka kusurvive politically, chukua hata Musalia Mudavadi. You will be in a peace, at peace, na utamaliza term yako ya pili. Tunataka kuona kweli kama hao watu wa Mlima Kenya, bila wao hii Kenya haiwezi songa mbele. Maanake wao wanasema ati without them wao ati hakuna kitu itaendelea. So tunataka utoe hii Gachagua, tunataka kuona experiment.